Fanya usichokijua,
And the more you try,
na kwa kadri unavyozidi kujaribu,
the bigger the problem will become.
hapo tatizo linazidi kuongezeka, na hilo tatizo litakuharibu.
And it will destroy you. That's why in the church, you must do what God wants you to do.
Ndio maana kanisani lazima ufanye kile ambacho Mungu anataka ufanye, sio kile unachotaka wewe ama kile mkeo anataka, lakini ufanye kile ambacho Mungu anakutaka ufanye,
Not what you want, not what your wife wants. You must do what God wants you to do. And God will anoint you.
na Mungu atakutia mafuta,
He will give you the ability to prepare you.
atakupa uwezo, akuandae.
That's how we work together.
Hivyo ndivyo tunavyofanya kazi pamoja.
Otherwise, you go left, I go right,
Vinginevyo wewe utakuwa unaenda kushoto, mimi kulia, hapo kila wakati tunashindana.
and we struggle all the time. You cannot decide, I'm going to be an evangelist.
Hauwezi kuamua mimi ndio nitakuwa mwinjilisti.
Oh yes.
Ndio.
Get some nice white shoes.
Unachukua viatu vyeupe vizuri, ndio.
Oh yes, yeah. Big Bible.
Biblia kubwa.
Now I'm going to be an evangelist.
Hapa sasa mimi nitakuwa mwinjilisti.
You will go and preach, and wherever you go, the people will sleep.
Utaenda uhubiri, na kokote uendapo watu watalala.
They will sleep.
Watalala.
But let me tell you, when God anoints an evangelist,
Hebu nikwambie, lakini Mungu akimtia mafuta mwinjilisti anaweza kuja
he can come and he can preach about the flowers,
na anaweza akahubiri kuhusu ua na wewe utaokoka.
and you will be born again. That's true.
Huyo ndio ukweli.
That's the anointing.
Huo ndio upako.
Some people can serve.
Wengine wanaweza wakawatumikia wengine na wengine hawawezi.
Some people cannot serve. Huh? It's true.
Ni kweli
We all are different.
tunatofautiana.
If somebody comes now and they bring me some water in a glass
Kama mtu akija sasa hivi na aniletee maji kwenye glasi,
on the way
kwenye yes, hapo njiani wakati anakuja anaweza akajikwaa akaanguka na kuvunja glasi, maji yanamwagika kila mara.
here, they trip, they fall, they break the glass, there's water everywhere. You will see the different reaction.
Hapo sasa utaona mjibizo tofauti tofauti.
Someone who is a servant,
Mtu ambaye ni mtumishi atakuja asafishe.
they will come and clean. Huh? Someone who is the pastor,
Ambaye ni mchungaji
he will say to the person,
atamwambia huyo mtu aliyeangusha, uko salama, uko salama.
are you okay? Are you okay? Huh? Someone who is the prophet, he will say, the reason why you stripped is you have sin in your life.
Ambaye ni nabii alimwambia, yani sababu ya nini umeanguka ni kwa sababu una dhambi.
Someone who is the teacher, he will say, now when you walk, you must take small steps.
Na mwalimu atasema, sasa unapokuwa unatembea, uwe unatembea taratibu.
Everyone is different.
Kila mtu ni tofauti.
Huh? There are some people, why did you do that?
Na kuna wengine, kwa nini ulifanya hivi?
Well, look at the mess.
Ona sasa umeharibu.
And they will rebuke the person.
Na wataanza kumkemea mtu.
Everyone is different.
Kila mtu ni tofauti.
Huh? We must know our place.
Lazima tujue nafasi zetu.
You know, in the church of Marangu,
Unajua kanisani kule Marangu
there's the carpentry shop.
kuna ile duka la seremala.
Huh? And in the carpentry shop, in the workplace of the carpenter,
Ndio pale mahala ambapo wale maseremala wanafanya kazi.
there are different tools.
Kuna zana tofauti tofauti.
Huh? You have the saw,
Na una msumeno, msumeno.
msumeno, eh? You have the hammer, yeah?
Na una nyundo,
You have the plane,
Na hapo una landa, ndio ile landa.
huh? You have the screwdriver,
Aha, na hapo una ile bisibisi ama screwdriver.
BC, huh? Huh?
Bisibisi.
All the different tools.
Hizi ni zana tofauti tofauti.
When you make your furniture,
Unapotengeneza chombo chako hapo, unataka kukichonga,
you want to shape, you have the lathe. You know the lathe?
patasi ndio.
Patasi, okay. And then when you finish, you want to paint.
Na unapomaliza unataka kupiga rangi.
You have the paintbrush.
Hapo unachukua zile brush.
Huh? All the different tools.
Hizo ni zana tofauti.
Now, if the hammer
Sasa kama nyundo
says to the paintbrush,
anamwambia brush yule,
I am more important,
mimi ni wa muhimu zaidi,
I want to paint.
mimi ndio nataka nianze kupaka rangi.
Huh? If the paintbrush,
Na kama ile brush
he says, I don't like to brush,
anasema hata mimi sitaki kuanza kupakaza, na mimi ndio nataka niwe randa, niwe msumeno.
I want to be the saw.
Can see the problem.
Unaweza kuona tatizo hapo, si ndio?
You can see the problem.
Unaweza kuona tatizo.
They all want to help.
Wote wanataka kusaidia
The motivation is good.
na ile nia ni nzuri,
They want to make the furniture,
wanataka watengeneze chombo hapo,
but they have to be in the right place.
lakini vinatakiwa viwe mahala sahihi.
Yes or no?
Kweli si kweli?
So what must happen?
Kwa hiyo nini kitendeke?
What must happen?
Nini kitendeke?
Jesus comes.
Yesu anakuja sasa.
He is the carpenter.
Yeye ndiye fundi seremala.
He takes the hammer and he uses it.
Anachukua nyundo, anaitumia.
He takes the saw and he uses it.
Anachukua msumeno, anautumia.
He takes the screwdriver, busy, and he uses it.
Ana bisibisi, anaanza kuitumia.
Huh? The carpenter
Fundi seremala anazitumia hizi zana.
uses the tool. Each tool is made for its purpose.
Kila zana imetengenezwa kwa sababu yake.
And Jesus, the carpenter,
Na Yesu mfundi seremala ametuita wewe na mimi
has called you and I to be in his carpentry shop,
ili tuwemo kwenye karakana yake, ili tulijenge kanisa.
to build the church. And each of us, we have a function.
Na kila mmoja wetu tuna kazi.
The paintbrush is no good
Na brashi sio nzuri mpaka kwanza ubao umeshakatwa.
unless the wood has been cut. Huh? The hammer is no good
Hata nyundo haina kazi mpaka ule ubao umesharangwa.
unless the wood has been planed. Every piece is important
Kila kipande kina umuhimu katika mkono wa Mungu.
in the hand of God. So you must know, what does God want me to do?
Kwa hivyo lazima ujue Mungu anataka mimi nifanye nini, na ninapaswa nipige mbio ili nifanane na Yesu, lakini ameniita nifanye nini?
I must run the race to become like Jesus, but what has he called me to do? You must know.
Wewe unapaswa kujua.
You must know.
Unapaswa kujua.
And when you take your place and you do what God wants you to do,
Na unapochukua nafasi yako na unafanya kile ambacho Mungu anataka ufanye, inaweza ikawa ni kuhubiri,
it may be to preach. It may be to take care of babies.
inaweza kuwa labda ni kuwatunza watoto, labda ni kucheza pale, labda ni kufagia, labda kumtembelea mgonjwa, labda kusafisha.
It may be to play. Maybe to sweep. Maybe to visit the sick. Maybe to clean. Every one of us, we are important.
Kila mmoja wetu tuna umuhimu.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, you are important.
Mwambie jirani yako, wewe ni wa muhimu.
You are important.
Wewe ni wa muhimu.
You are important.
Wewe ni wa muhimu.
Yes.
Ndio.
You are important.
Wewe ni wa muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we must know what God wants us to do.
Kwa hivyo lazima tujue kitu ambacho Mungu anataka tufanye.
We run the race.
Tunapiga mbio,
We have the work of cross in our life.
tuna kazi ya msalaba maishani mwetu, lakini tunafanya kazi pamoja.
But we work together. Not easy, eh?
Sio rahisi.
That's not easy.
Hiyo sio rahisi.
You know that?
Si mnajua hiyo?
Because we have different character.
Kwa sababu tuna tabia tofauti.
Huh? You know, some people are very patient.
Unajua kuna baadhi ya watu ni wavumilivu sana.
Huh? My wife is patient.
Mke wangu ni mvumilivu, lakini mimi sina uvumilivu.
Me, I am impatient. When I put the seed in the ground,
Ninapopanda mbegu ardhini,
the next day I want to see the tree.
kesho tu mimi nataka nione mti.
And if the tree is not there,
Na hata kama hakuna mti hapo, nitaanza kuikemea mbegu.
I will rebuke the seed. But my wife, she is happy to wait
Lakini mke wangu yani huwa ana furaha kusubiria mpaka uone mche unakuwa.
to see the plant grow. Huh? In the church, we are different.
Kanisani tunatofautiana.
Huh? Some people, they see the big picture.
Wengine wanaona picha kubwa.
They see the big picture.
Wanaona picha kubwa.
And some people, they will see the one little nail
Na wengine wataona tu ka msumari kadogo.
is in the wrong place.
Ule msumari hauko mahala sahihi.
Take the building down,
Na wataangusha jengo lote kwa sababu msumari hauko sahihi.
the nail is in the wrong place. He just sees the small piece.
Anaona tu kitu kidogo.
But there are people who see the big picture.
Lakini kuna wengine wanaona picha nzima.
We are different.
Tunatofautiana.
Huh? Some people, when you read,
Wengine unaposoma
they read every letter of every word.
wanasoma kila herufi ya kila neno.
Very detailed.
Watu wanafuatilia maelezo.
Me?
Lakini mimi
I read the first word of the page and the last word.
na huwa nasoma neno la kwanza la ukurasa na la mwisho. Na nasoma na nafunika.
We are different.
But we must work together.
Lakini tunapaswa kutenda kazi pamoja na tunakimbia pamoja na tuna kazi ya msalaba pamoja, tunakuwa pamoja.
And we run together. And we have the work of the cross together. We grow together. Hallelujah!
Haleluya!
That's God's plan for us.
Huo ndio mpango wa Mungu kwa ajili yetu.
Okay, Galatians chapter 2.
Wagalatia sura ya 2.
You want to run the race?
Kama unataka kupiga mbio,
You must stay strong.
lazima uwe na nguvu,
You must stay strong.
lazima ubaki imara.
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 Imara, okay. I remember Imara.
Where we are.
Galatians chapter 2.
Wagalatia sura ya 3.
We read of the Apostle Paul.
Sura ya 2 tunamsoma Mtume Paulo.
Huh? You know that Paul was persecuting the church.
Unajua kwamba Paulo alikuwa akilitesa kanisa.
He was a religious man.
Alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa ni Mfarisayo,
He was a Pharisee. And now he is persecuting the church.
na sasa alikuwa akilitesa kanisa.
And the Bible tells us, on the road to Damascus,
Na Biblia inatuambia alipokuwa njiani kuelekea Dameski, kulikuwepo na nuru imeng'aa, na Yesu akanena na Paulo, naye akaokoka.
there's a bright light, and Jesus speaks to Paul. He is born again. He then meets with the prophet Ananias.
Hapo pia akakutana na nabii Anania na akabatizwa, akampokea Roho Mtakatifu.
He is baptized. He received the Holy Spirit. And then the Bible tells us he goes to Jerusalem and he meets the Apostle Peter.
Na kisha Biblia inatuambia akaenda Yerusalemu na akakutana na mtume Petro.
And then after that,
Na baada ya hapo
no, he did not, sorry, he did not go to Jerusalem.
hakwenda Yerusalemu,
He went into the desert of Arabia for 3 years.
akaenda huko Arabuni kwa miaka 3.
Huh? For 3 years in the desert.
Kwa miaka 3 akiwa huko jangwani.
And then after that,
Na baada ya hilo
he comes and he starts to preach.
akaja na akaanza kuhubiri.
And then in chapter 2, verse 1,
Mstari wa kwanza hapo,
he says, after 14 years, I went up to Jerusalem.
kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu.
Why did he go?
Kwa nini alienda?
He was preaching,
Alikuwa anahubiri,
sharing the gospel.
alikuwa anashiriki Injili.
But now he comes to Jerusalem in verse 2,
Mstari wa pili sasa amefika Yerusalemu.
and he says, I went up by revelation and communicated to them the gospel which I preached among the Gentiles, but privately to those who were of the reputation, lest by any means I might run or had run in vain.
Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza Injili ile niihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure, au nalipiga mbio bure.
The Apostle Paul wanted to make sure
Mtume Paulo alitaka kuhakikisha
that the race he was running was the right race.
kwamba mbio alizokuwa akipiga zilikuwa ndio mbio sahihi.
He did not want to waste his life.
Hakutaka kuyapoteza maisha yake.
You know you have one life.
Unajua unaishi mara moja.
Huh?
Ha?
One life, Deborah. One life.
Deborah, mara moja tu, unaishi mara moja.
For you and for me.
Kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
We do not know how long the life is.
Hatujui maisha yetu yatakuwa ya muda gani.
Huh? Could be 30 years, 100 years, we don't know.
Ha? Miaka 30, 100, hatujui.
But we cannot waste our life.
Lakini hatuwezi kuyaharibu maisha yetu.
We must finish the race.
Lazima tumalize mbio.
We must know we are running the right race.
Na tujue kwamba tunapiga mbio sahihi.
We must know we are doing what God has called us to do.
Na tujue tunakifanya kile ambacho Mungu ametuita tufanye.
You can leave here, go and start your church, have 200 people, and you're there for 50 years.
Unaweza ukaondoka hapa, uende uanzishe kanisa lako, uwe na watu 200 na ukae hapo kwa miaka 50, na unapokufa na ukutane na Mungu, atakuuliza,
And when you die and you face God, He will ask you, did you do what I wanted you to do?
je, ulifanya kile nilichokutaka ufanye?
Or did you do what you wanted?
Ama ulifanya kile ulichotaka ufanye?
Huh? We will have to give an account
Hapo sasa tutatoa hesabu
of the life we have lived.
ya yale maisha tuliyoyaishi,
To speak to God and say, I have done what you wanted me to do.
na tumwambie Mungu, tumwambie kwamba nimefanya kile ulichonituma nikifanye.
We cannot look at the people.
Hatuwezi kuangalia watu.
I have 200 people.
Nina watu 200.
No, I must be right.
Mimi niko sahihi.
No.
Hapana.
God will use you because you are a donkey.
Mungu atakutumia kwa sababu wewe ni punda.
God used the donkey.
Mungu alitumia punda,
And the donkey did not go to heaven.
na hata punda hakuingia mbinguni.
Huh? Jesus came on the donkey.
Yesu alipanda punda.
Everybody worshipped.
Kila mtu aliabudu.
Who did they worship?
Walimwabudu nani?
Jesus or the donkey?
Walimwabudu Yesu ama punda?
Yeah.
Ndio.
The donkey was not there for the worship.
Punda hakuwepo pale ili aabudiwe, lakini alikuwa anatumiwa na Mungu.
He was being used by God. God used the bird to feed Elijah the prophet.
Mungu alitumia ndege kumlisha nabii Eliya.
He used the fish to pay the tax for Peter.
Alimtumia samaki kulipa kodi ya Petro.
He uses what he wants to use.
Mungu anatumia anachopenda kukitumia.
You are the fish.
Wewe ni samaki,
You are the donkey.
wewe ni punda.
That's all.
Yaani ndivyo hivyo, ndivyo hivyo tu.
So when I face God, He will say to me, what have you done with what I gave you?
Kwa hivyo nitapokutana na Mungu ataniambia, umefanyaje? Je, kile nilichokupa umekitendeaje?
I called you to preach.
Nilikuita uhubiri, uko wapi?
Where are you? I called you to serve.
Nilikuita utumike, uko wapi?
Where are you? What have you done?
Umefanya nini?
That's what Paul was concerned.
Paulo hilo ndilo alilokuwa analijali.
I don't want to run in vain.
Sitaki nipige mbio bure kila mwaka na mwaka na mwaka ninafanya yale ninayoyapenda mimi.
Year by year by year, doing what I want to do. No, I want to do what God wants me to do.
Hapana, nataka kufanya yale ambayo Mungu anataka nifanye.
Amen or not?
Amina, sio?
For all of us, not just for the leader and the elders,
Hiyo ni kwetu sote, sio kwa ajili ya viongozi tu wazee, ni kwa ajili ya kila mmoja wetu.
for everyone. You cannot face God and say, Lord, I did nothing.
Hauwezi kukutana na Mungu na umwambie Bwana, sina nilichofanya,
I did nothing.
sina nilichofanya.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
You say why? He will say why.
Atakuuliza kwa nini?
I had fear. I was not sure.
Niliogopa. Sikuwa na uhakika.
I'm a woman.
Mimi ni mwanamke.
Doesn't matter.
Haijalishi.
We must all know
Sisi sote tunapaswa kujua mioyoni mwetu Mungu anataka tufanye nini.
in our hearts what God wants us to do. Yeah?
Kweli? Ndio. Ndio.
But now listen.
Na lakini sasa hebu sikize.
Paul went to the elders at Jerusalem.
Paulo akawaendea wazee kule Yerusalemu na akaonena nao.
He spoke to them. He didn't just speak to God.
Hakusema tu na Mungu.
Oh no.
Hapana.
He spoke to the elders.
Akaongea na wazee.
He said, this is what I am doing.
Akawaambia hiki ndicho ninachokifanya.
Are you happy?
Je, mnafurahia?
If you want to know your ministry,
Kama unataka kuijua huduma yako, unajua ninachosema?
you know what I say? Ask your wife.
Muulize mkeo.
Don't ask God.
Usimuulize Mungu, wewe muulize mkeo.
Ask your wife. Because it's easy for you to say, I ask God and he tells me I'm a prophet.
Kwa sababu ni rahisi kwako kusema, nitamuuliza Mungu na Mungu ameniambia mimi ni nabii.
Oh, it's easy.
Ni rahisi.
Ask your wife.
Muulize mkeo,
She will tell you the truth.
atakwambia ukweli.
Yes or no?
Kweli si kweli?
Ask your brother.
Muulize ndugu yako, atakwambia.
He will tell you. You know, sometimes we have somebody, they believe they are called to lead worship.
Unajua wakati mwingine tuna mtu ambaye anaamini yeye ameitwa ili aongoze sifa.
Huh? They come to the church, they want to lead the worship.
Na anakuja kanisani, wanataka kuongoza ibada.
They say, this is my ministry.
Anasema hii ndio huduma yangu.
Ask people.
Waulize watu.
Ask the people.
Waulize watu.
You know, sometimes when a man sings,
Unajua wakati mwingine mwanaume anapoimba
he sings like a chicken.
anaimba kama kuku.
It's true.
Kweli hawezi kuimba.
He can't sing. There's some people, their voice is terrible.
Kuna baadhi ya watu sauti zao ni mbaya,
They don't know.
hawajui, hawezi kuongoza ibada.
They can't lead worship. They believe they can, but they can't.
Wanaamini wanaweza, lakini hawawezi.
If you want to know, ask the people.
Kama unataka kujua, waulize watu.
Ask the people.
Waulize watu.
You think you are the pastor?
Wewe unadhani wewe ni mchungaji?
Ask the people.
Waulize watu, watakwambia wewe ni nani.
They will tell you what you are. They may say to you, no.
Wanaweza wakakwambia hapana.
You never visit me.
Haujawahi kunitembelea wala hutembelei wagonjwa, haufanyi hivi, haufanyi hivi, haufanyi hivi.
You don't see the sick people. You don't do this, you don't do that, you don't do... They are not criticizing.
Sio kwamba wanakosoa, lakini wanakuambia ukweli.
They are telling you the truth. There are some people, they say, I can organize.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema, mimi ndio naweza nikafanya mipango, mimi nina shahada, nilienda chuo kikuu, nina uwezo wa kufanya mipango, nisukuma mbele.
I have a degree. I went to university. I can organize. They know.
Wanajua na wanaheshimu
They respect the call of God on my life.
wito wa Mungu juu ya maisha yangu.
That's the church.
Hilo ndilo kanisa.
So Paul says, I don't want to run in vain.
Kwa hivyo Paulo anasema, sitaki nipige mbio bure,
I don't want to run, run, run.
sitaki nikimbie nikimbie,
And after 20 years,
na baada ya miaka 20
I've run the wrong race.
nimekimbia mbio zisizo za kwangu na naelekea mwelekeo usio sahihi.
In the wrong direction. I have one life.
Ninaishi mara moja na lazima niishi kwa ajili ya Yesu.
I must live it for Jesus. Amen or not?
Amina.
One life.
Ishi mara moja na tunaishi kwa ajili yake.
We live it for him. So he says in Philippians chapter 2,
Kwa Wafilipi sura ya 2
verse 14.
mstari wa 14.
Oh. Do all things without complaining and disputing, that you may become blameless and harmless, children of God, without fault in the midst of a crooked and perverse generation, among whom you shine as lights in the world, holding fast the word of life, so that I may rejoice in the day of Christ, that I have not run in vain or labored in vain.
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure.
Paul says, I have run,
Na Paulo anasema nimepiga mbio,
but I don't want you to miss what God has for your life.
lakini sitaki nyinyi mkose kile Mungu alichowawekea maishani.
I have been an example.
Na nimeweka mfano, ha?
Huh? I've shown you the way.
Nimewaonyesheni njia, mmeyaona maisha yangu, mmeona kuteseka kwangu, mmeiona huduma, mmeiona miujiza, na mmeiona nguvu ya Mungu.
You've seen my life. You've seen my suffering. You've seen the ministry. You've seen the miracles. You've seen the power of God. I've been an example to you.
Nimefanyika kuwa mfano kwenu, nami nawataka ninyi mpige mbio.
Now I want you to run. I want you to run.
Nataka mpige mbio.
Huh? And he gives us a key.
Na anatupa ufunguo
He says in verse 16
kwenye mstari wa 16
that we must hold fast the word of life.
kwamba tushike sana neno la uzima,
Hold fast the call of God.
kushika sana wito wa Mungu.
Hold fast.
Shika sana.
Huh? In the original Greek,
Kwenye lugha ya Kigiriki
it literally means to hold and you cannot let go.
inamaanisha kwamba ushikilie pasipo kuachia.
You cannot let go.
Hakuna kuachia.
Huh? One day my son,
Siku moja kijana wangu
he broke something at home.
alivunja kitu nyumbani.
It was a plate.
Ilikuwa ni sahani.
So his mother said, you break, you must fix.
Mamake akamwambia umevunja, sasa tengeneza.
So he went and bought some glue.
Sasa akaenda akanunua gundi.
And he put the glue in the plate
Akaweka gundi kwenye sahani ili atengeneze.
and to fix it. But the glue was not strong.
Lakini ile gundi haikuwa na nguvu.
So when you pick the plate, the plate broke.
Kwa hivyo ukiinua sahani, sahani inapasuka tena.
My wife said, you must fix.
Mke wangu akamwambia tengeneza.
So we went to get some more glue.
Kwa hivyo tukaenda kuchukua gundi zaidi.
More glue. And we got something called super glue.
Na tukapata gundi moja inaitwa super glue.
You know super glue?
Si mnaijua super glue?
Ah.
Aha.
So I said to him, be careful, eh?
Kwa hivyo nikamwambia uwe mwangalifu.
Be careful.
Uwe mwangalifu.
The glue is strong.
Hii gundi ina nguvu.
So he put the glue, he put the piece, and he held the piece until they were dry.
Kwa hivyo akaweka ile gundi na akavileta vile vipande na akavishikilia vipande mpaka vikakauka.
And he brought the plate.
Na akaleta ile sahani.
And he said, here is the plate.
Akasema haya sahani ndio hii.
He said, but I have a problem.
Lakini na tatizo.
I have a problem.
Na tatizo
The glue has fixed the plate,
kwamba gundi kweli imetengeneza sahani,
but the glue has stuck my finger on the plate.
lakini pia sasa imegandisha na vidole vyangu kwenye sahani.
So my wife said, okay, as long as the plate is fixed.
Kwa hivyo mke wangu akasema sawa, kwa kuwa umeshatengeneza sahani.
He said, yes, but I cannot get my fingers off.
Akasema ndio, lakini siwezi kuondoa vidole,
They were stuck on the plate.
vilikuwa vimegandiana kwenye sahani.
It was very painful for him.
Ilikuwa ni ya maumivu kwake.
We had to get the razor
Tukachukua wembe tukaanza kuchanja, tukachanja, tukachanja,
to cut, to cut, cut, cut. And he was not happy.
na haja ya kufurahia.
He was stuck.
Alikuwa ameganda, hakuweza kuachilia.
He could not let go. You understand?
Si unaelewa?
You could not let go.
Hakuweza kuachilia.
That's what Paul says.
Hivyo ndivyo Paulo anasema.
That's what Paul says.
Hivyo ndivyo Paulo anasema.
God has called you to run the race.
Mungu amekuita kupiga mbio, shikilia, shikilia, shikilia.
Hold. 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 Do not let go.
Usiachie iende.
Do not let go.
Usiache iende.
You have problems.
Una matatizo, usiache iende.
Do not let go. You make a mistake.
Unafanya makosa, usiache iende.
Do not let go. Huh? Are you here?
Je, mko hapa?
Very important for the attitude of our heart.
Ni ya muhimu sana kwa nia ya moyo.
Let me just see something. God says in the book of Romans.
Kwenye kitabu cha Warumi Mungu anasema,
Oh, now I've got to find it. He says the gifts and the calling of God.
mara anasema kwamba kipawa na wito wa Mungu.
Whoa, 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 where is it? Wait, wait, wait. I will find it. I will find it.
Nitafute sijui. Ya tisa.
Oh, where is it? Where is it? Where is it? The gifts and the call of God are without repentance. God will not change his mind.
Mungu huwa habadili nia
God will not change his way.
na Mungu habadili njia zake.
Chapter 11, verse 29. 11:29.
Nimepata sawa sawa. Yes, you got it right.
11:29.
Warumi 11:28.
For the gifts and the calling of God are irrevocable.
Tamani.
29, 29.
Naam. 28. Ndio. Kwa habari ya Injili, Warumi 11.
Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake.
Yeah. 29.
Sawa.
29. Sio Amina.
Amina, amina. Woo! Yes. Huh? The gifts of God, the calling of God.
Karama za Mungu
What does it say in Swahili? Or yeah, but what's it in English for you?
ndio hazina majuto. Yeah, say
Irrevocable. It will not change.
ya hazibadiliki.
There's no plan B.
Hakuna mpango wa pili.
You understand?
Sawa.
There's no plan B.
Hakuna plan B au mpango wa pili.
Plan B. There's no two roads for your life.
Hakuna njia mbili kwa ajili ya maisha yako.
There's one road.
Kuna njia moja.
One road for you, one road for me.
Njia moja kwa ajili yako na njia moja kwa ajili yangu.
That's the call of God on my life.
Huo ndio mwito wa Mungu maishani mwangu.
All of us, we are called to become like Jesus.
Sisi sote tumeitwa tufanane na Yesu, na hicho ni kipengele cha kwanza, lakini pia tumeitwa
That's one aspect. But we are also called for the ministry to take our place.
kwa ajili ya huduma, tuchukue nafasi zetu.
Here, not here?
Tupo hapa ama sio?
All of us.
Si sote.
We must understand if God calls me
Lazima tuelewe kama Mungu ameniita
to be a preacher,
ili niwe mhubiri,
He will say to me, at the end of my life, what have you done?
ataniambia mwisho wa maisha yangu umefanya nini?
Huh?
Ha?
If he has called me to be a musician,
Kama ameniita kuwa mwanamuziki, mwisho wa maisha yangu ataniuliza umefanya nini?
at the end of my life, what have you done? You remember the story of the talents?
Mnakumbuka ile habari ya zile talanta?
Huh? The rich man, he gave one man one talent,
Yule tajiri alitoa mtu mmoja akampa talanta moja, talanta mbili, talanta tano.
two talents, 5 talents. Huh?
Ha?
He went away.
Na akasafiri.
When he came back, he said, what have you done?
Aliporudi akasema umeifanyaje?
She says, I've now got 10 talents.
Akasema nimezalisha na talanta 10.
Well done.
Vyema.
Good and faithful.
Na mtumishi mwema na mwaminifu.
What have you done?
Na umefanyaje?
I got 4 talents.
Nina talanta 4.
Well done.
Umefanya vyema, mtumishi mwaminifu.
Good and faithful. What have you done?
Na umefanya nini?
What does he say?
Alisemaje?
I was afraid.
Kwamba niliogopa,
I hid the talent.
nilificha ile talanta, bado ninayo, lakini sikuifanyia lolote.
I still have it. But I've done nothing. What does he say?
Alisemaje?
You. Out.
Wewe nje, nje,
Out. All of us.
si sote
We will be accountable
tutatoa hesabu
for what God has given to our life.
kwa kile ambacho Mungu ametupatia maishani.
You understand?
Naelewa
Sometimes what God desires,
wakati mwingine kile ambacho Mungu anatamani na kile alichokikusudia,
what He has planned, I may say is too much for me.
ninaweza nikasema hayo imekuwa kubwa mno kwangu, kwangu ni kubwa mno.
It's too much for me. But God gives us grace
Lakini Mungu hutupa neema
to do what He wants us to do.
kufanya kile ambacho anataka sisi tufanye.
So He says, hold on.
Kwa hivyo anasema shikilia.
Are you holding on?
Je, bado unashikilia?
Are you holding on?
Je, unashikilia?
Are you holding on?
Unashikilia?
Woo! Okay.
Sawa.
So there's a few things we need to understand.
Kuna mambo machache tunapaswa kuelewa.
The Bible says that the enemy is like a roaring lion.
Biblia inasema adui ni kama simba ungurumaye.
Roaring lion.
Simba ungurumaye.
He's hungry.
Na ana njaa.
He's looking for Christians
Anawatafuta Wakristo
who are doubting.
wenye mashaka.
He's looking for Christians who are stepping back.
Anawatafuta Wakristo ambao wanarudi nyuma.
He's looking for Christians who have sin in their heart.
Anawatafuta Wakristo wenye dhambi mioyoni mwao.
Christians who are carrying the weight
Anawatafuta Wakristo wanaobeba mizigo ili ayaharibu maisha yao, ili akuchanganye.
to destroy your life, to distract you. He does not want you to run.
Hataki ukimbie, lakini anataka uketi chini.
He wants you to sit down. Are you comfortable?
Je, umeridhika?
You have a nice cushion?
Je, umepata mahala pazuri pa kukaa?
You want some water?
Unataka maji?
Huh? You want something to read?
Unataka kitu cha kusoma?
He wants you to sit,
Anakutaka uketi
to miss what God has for your life.
na ukose kile ambacho Mungu amekuwekea maishani.
We must be alert.
Lazima tuamke.
Alert.
Tuamke.
How many of you like snakes?
Wangapi wenu wanapenda nyoka?
What's the problem?
Tatizo nini sasa?
God made snakes.
Mungu ndiye aliumba nyoka.
Yes or no?
Kweli si kweli?
So why do you have a problem with snakes?
Sasa kwa nini mna shida na nyoka?
There are many people who have dogs for pet.
Wengine, kuna watu wengi sana wanafuga mbwa,
Huh? They have a cat
Wanafuga paka ama ng'ombe.
or a cow. You have a chicken.
Huyu ana kuku,
Huh? But some people, they like snakes.
Lakini wengine wanapenda nyoka.
You like snakes?
Unapenda nyoka?
For me, a good snake
Mimi nyoka mzuri, nyoka mzuri ni yule nyoka aliyekufa.
is a dead snake. Amen?
Amen.
You don't play with snakes.
Hawezi kucheza na nyoka.
You don't play.
Hawezi kucheza naye.
You don't play.
Hawezi kucheza naye.
I heard a story, true story, of a man who was a farmer.
Nilisikia hadithi moja, hadithi ya kweli, kwamba mtu mmoja alikuwa mkulima, alikuwa na kijana mdogo, na huyo kijana mdogo huwa alipenda kuloa samaki, na huyo mtoto alijua Kwamba nyoka wana hatari.
He had a little boy. The little boy liked to fish. The little boy knew that snakes are dangerous. He knew that.
Alijua hivyo.
He said to his father, I want to go to the river to fish.
Na akamwambia babake, nataka kwenda kule ziwani nikaloe samaki.
The father said, be careful.
Babake akamwambia uwe mwangalifu.
He said, yes.
Akasema ndio.
He went to the river
Akaenda kule mtoni
and he was fishing with worms.
na alikuwa analoa kwa kutumia wale wanaitwa nini? Worms wale wadudu wanaitwa kama minyoo,
Worms.
worms, minyoo.
Manure.
Lakini minyoo.
Manure. Okay. Manure. Huh? He was fishing with worms.
Alikuwa anatumia hao minyoo
And he was beginning to catch fish.
na akawa anaanza kunasa samaki.
True story.
Ni hadithi ya kweli.
The worms, they finished.
Mpaka minyoo ikaisha.
So he began to look in the grass
Akaanza kutafuta kwenye majani ili apate wale minyoo wengine.
for some more worms. And he found a little nest of worms.
Na akakuta kakiota kadogo ka minyoo
Little ones like that.
vidogo vidogo kama hivi.
He put them on his hook.
Na akawaweka kwenye ndoana yake.
He continued to fish.
Akaendelea kuloa.
When it was lunchtime,
Na palipofika wakati wa chakula cha mchana,
the father could not find him.
hata babake hakumuona.
He went down to the river to look.
Akaenda kuangalia kule nani mtoni.
And he found the boy.
Na akamkuta kijana alikuwa amekufa.
He was dead. The little worm was the little snake.
Wale minyoo wadogo walikuwa ni vinyoka vidogo,
The baby snake.
vitoto vya nyoka vimejaa sumu.
Full of poison. You know, a baby snake
Unajua kitoto cha nyoka
has more poison than the parent.
kina sumu kuliko nyoka mkubwa.
The boy was dead.
Kijana alikuwa amekufa.
Little snake.
Kanyoka kadogo.
Huh?
Ha?
We don't worry
Ambako hatuna hofu nako.
about the little sin.
Hatuna hofu na kadhambi kadogo.
And the devil reminds us,
Na shetani anatukumbusha, hiyo ni sawa.
it's okay. But if the snake grows,
Lakini huyo nyoka akikua, hiyo sumu itakuua.
the poison will kill you. You cannot run the race.
Hauwezi kupiga mbio.
We must wake up.
Lazima tuamke.
Wake up.
Amka.
Huh?
Ha?
You know, if you clean your house every day,
Unajua kama unasafisha nyumba yako kila siku, hapo inabaki kuwa safi.
it stays clean. But if you decide, I will clean maybe on Monday,
Lakini kama ukiamua kwamba nitakuwa nasafisha labda Jumatatu
the dirt accumulates.
na uchafu unarundikana,
And when Monday comes, you're too tired.
na Jumatatu ikifika umechoka sana, kwa hivyo nitasafisha Jumatatu nyingine, na uchafu unaongezeka.
So I will clean next Monday. And there's more dirt. We cannot live like that.
Hatuwezi kuishi namna hiyo.
We need to clean the house every day.
Tunahitaji kusafisha nyumba kila siku.
You know I'm talking.
Unajua ninachokiongea?
I'm talking this house.
Ninaongelea hii nyumba.
I'm talking this house.
Ninaongelea hii nyumba kuisafisha kila siku.
To keep it clean every day. The Bible tells me, do not be deceived.
Biblia inaniambia kwamba usidanganyike.
God is not mocked.
Mungu hadhihakiwi.
What you sow to the flesh,
Unachopanda mwilini,
of the flesh you will reap corruption.
katika mwili utavuna uharibifu.
Do not be deceived.
Usidanganyike.
I do not see your sin.
Mimi sikuona dhambi yako.
Nobody see your sin.
Wala hakuna mtu anayeona dhambi yako.
But God sees your sin.
Lakini Mungu anaiona dhambi yako.
And let me tell you something.
Na hebu nikwambie kitu.
You know your sin.
Hata wewe unaijua dhambi yako.
You know your sin.
Unaijua dhambi yako.
I cannot see.
Mimi siwezi kuiona.
Your neighbor cannot see.
Hata jirani yako hawezi kuiona.
But you know.
Lakini wewe unajua.
And your sin will kill you.
Na dhambi yako itakuua.
The Bible says sin is deceitful.
Na Biblia inasema dhambi ni udanganyifu.
Your sin, listen to me.
Dhambi yako, nisikilize.
Your sin is not a problem to God.
Dhambi yako sio tatizo kwa Mungu.
Not a problem.
Sio tatizo.
Uh-uh. Jesus died for your sin.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
God has already judged your sin.
Mungu ameshaihukumu tayari dhambi yako.
Your sin is not a problem to God.
Dhambi yako sio shida mbele za Mungu.
Your sin is a problem to you.
Dhambi yako ni shida kwako.
Let me show you.
Ngoja nikuonyeshe.
If I my son
Na namuona kijana wangu
and he has done something wrong,
na amekosea.
Huh? I can see.
Naweza kuona.
Huh? Maybe he will say, "Hello, Father, how are you?
Labda anaweza kuniambia, baba, habari yako?
Would you like some tea?
Ungependa nikuletee chai?
What can I do?"
Nikufanyie nini? Na mimi naangalia.
What's happening?
Nini kinaendelea?
He never asked me.
Hajawahi kuniuliza.
Why today?
Mbona leo?
Why?
Kwa nini?
Because I know he has done something wrong.
Kwa sababu najua kuna kitu ameharibu.
True or not true?
Kweli si kweli?
True or not true?
Kweli si kweli?
No. It's not a problem for me.
Kwangu sio tatizo, lakini kwake anajua yuko matatani.
But him, he knows he's in trouble. It's affecting his life.
Na hilo linaathiri maisha yake.
Does not affect me.
Haliniathiri mimi.
He's my son.
Yeye ni mwanangu, nampenda, lakini ana tatizo.
I love him. He has the problem. It's the same with God.
Hivyo hivyo kwa Mungu, unapotenda dhambi, Mungu anakusamehe kupitia damu ya Yesu.
When you sin, God forgives you through the blood of Jesus. But if you do not clean your heart, the Bible says sin is deceitful.
Lakini kama usafishi moyo wako, Biblia inasema dhambi ni danganyifu.
That seed will grow, and it will grow and will destroy your life.
Ako kambegu katakuwa na katakuwa na kataharibu maisha yako.
We must be careful.
Lazima tuwe waangalifu.
We must be careful.
Lazima tuwe waangalifu.
Clean your house well.
Isafishe nyumba yako vyema.
Clean your house well.
Safisha nyumba yako vyema.
Huh? You know, when you go to the house,
Unajua unapoingia ndani kwenye nyumba
you take your shoes off outside.
unavua viatu nje.
Why?
Kwa nini?
Because the house is clean.
Kwa sababu nyumba ni safi na wewe ni mgeni, unavua viatu,
You are the visitor. You take your shoes off. You don't want to bring dirt in the house.
hautaki kuleta uchafu ndani ya nyumba.
What does that show me?
Hiyo inanionyesha nini?
When you come to me, I don't want your dirt in my life.
Unapokuja kwangu, mimi sitaki uchafu wako kwenye maisha yangu.
Take your shoes off.
Vua viatu vyako,
Clean your heart.
nasafisha moyo wako.
I don't want your dirt.
Sitaki uchafu wako, sitaki dhambi yako.
I don't want your sin. Are you here?
Uko hapa?
We must live a good life,
Lazima tuishi maisha mazuri, maisha safi.
a clean life. So we're talking of holding on this word of life.
Na tunaongelea kwamba kushikilia ili neno la uzima.
So the first thing we must see
Na la kwanza tunalopaswa kuona ni kuwekwa huru mbali na dhambi.
is to be free from sin. Amen or not?
Amina.
Wake up.
Amka umuone shetani yupo.
See the devil. He is there. Number two, look with me to Acts chapter 5.
La pili, Matendo sura ya 5.
Number two,
La pili,
in Acts chapter 5,
Matendo sura ya 5,
Peter and John
Petro na Yohana
are used by God for miracles,
wanatumiwa na Mungu kufanya miujiza,
and they are arrested
na hapo wanakamatwa
and brought before the court.
na wanaletwa mbele ya hukumu, mbele ya mahakama,
Huh? They are brought before the court, and the court wants to throw them in jail
mbele ya baraza. Na watu wa baraza ile wanataka wawatupe gerezani, hata kuwaua.
and even to kill them. But there's one man.
Lakini kuna mtu mmoja
His name is Gamaliel.
jina lake ni Gamalieli,
He is part of the judge.
na yeye ni sehemu ya wale mahakimu.
He says something in verse 38.
Akasema kitu. Mstari wa 39,
He says, "Now I say to you, keep away from these men and let them alone, for if this plan or this work is of men, it will come to nothing.
38.
But if it is of God, you cannot overthrow it, lest you even be found to fight against God."
38. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Huh?
Ha?
God was using the disciples.
Mungu alikuwa anawatumia wanafunzi,
The Pharisees were against them.
na Mafarisayo walikuwa wanawapinga,
The Roman soldiers were against them.
na askari wa Kirumi walikuwa wanawapinga, walitaka kuwaua watu hawa.
They wanted to kill these men. And this man, Gamaliel, he said, "Whoa, whoa, be careful.
Na huyu bwana Gamalieli akasema, tafadhali iweni waangalifu, hebu
Let's wait God,
Kama hili halitokani na Mungu, litaisha.
it will end. If this is of God, it will come to pass.
Lakini kama latokana na Mungu,
We must be careful, he said.
litatendeka. Lazima tuwe uangalifu, akasema,
We do not fight against God.
ili tusipigane kinyume na Mungu.
Sometimes
Wakati mwingine
God will do something
Mungu atatenda kitu ambacho hatuelewi
we do not understand in the church, in our relationship.
kanisani, katika mahusiano yetu.
Sometimes something will happen
Wakati mwingine kitu kitatendeka na hatukubaliani nacho.
and we do not agree. We must be careful
Tunapaswa kuwa waangalifu
to let God have his way.
ili Mungu ndiye atawale.
Huh?
Ha?
We must be careful.
Lazima tuwe waangalifu.
Something can be decided
Kitu kinaweza kikaamuliwa kanisani
in the church. The elders come together,
na wazee wanakaa pamoja na wanafanya uamuzi, na wewe haujaufurahia uamuzi.
make a decision, and you are not happy. You must be careful.
Unapaswa kuwa mwangalifu.
If you have a problem,
Kama una shida na hilo,
you are not fighting the elders, you are fighting God.
haupigani na wazee, unapigana na Mungu,
And you will suffer, and you will lose.
na utateseka na utapoteza.
But if you stay in faith,
Lakini kama ukibaki kwenye imani na hali ya moyo wako ni yes, ni Mungu.
the attitude of your heart is God, is God. If this is you, you will bless it.
Kama Mungu ni wewe, utalibariki.
If it's not you, it will die.
Kama sio wewe, litakufa.
And we walk in peace.
Na tunatembea kwa amani.
God is building my life.
Mungu anajenga maisha yangu, na Mungu anajenga maisha yako, na Mungu ndiye analijenga kanisa.
God is building your life. And God is building the church. And I must be careful not to put my hand in the way,
Na mimi napaswa kuwa mwangalifu kwamba nisiingize mkono wangu hapo katikati na kujaribu kudhibiti na kujaribu kurekebisha.
to try to control, to try to organize. God must have his way.
Mungu ndio lazima atawale.
That's the attitude of my heart.
Hiyo ndio hali ya moyo wangu.
And there are many people, especially those in leadership,
Na kuna watu wengi, hasa wale ambao wako kwenye uongozi, wanapoteza mbio
they lose the race because there's a problem here, and now they are trying to organize.
kwa sababu kuna tatizo hapa, na sasa wanajaribu kurekebisha,
They're trying to change.
wanajaribu kugeuza.
Maybe in their marriage,
Labda ni kwenye ndoa, labda ni katika fedha.
maybe in their finance. Huh?
Ha?
And they do things that are not right.
Wanafanya mambo ambayo sio sahihi, na tunaona hilo,
And we see that. And we begin to criticize.
na tunaanza kukosa imani kwa Mungu.
God will have his way.
Mungu atatawala.
God will have his way.
Mungu atatawala,
We stay in peace.
na tunabaki kwenye amani.
There are many things that I see
Kuna mambo mengi ambayo ninayaona
that I'm not always happy.
ambayo siyafurahii kila wakati, ambayo kila wakati sikubaliani nayo.
I don't always agree. In the team, I have my idea.
Kwenye timu, mimi pia nina wazo langu, na wewe pia una wazo lako, na wewe una wazo lako, lakini si pamoja tunabaki kwenye amani
You must have your idea. You must have your idea. But together, we are in peace for God's will to be done.
ili mapenzi ya Mungu yatendeke.
Even in our family.
Hata katika familia zetu.
Huh? Your daughter, she wants to marry somebody,
Binti yako anataka kuolewa na mtu ambaye sio mtu sahihi, unafanyaje?
not the right man. What do you do? Now you try to speak, to organize.
Hapo sasa kunena, kupanga,
Huh? You put your life in that problem.
Na unayachukua maisha yako unayaweka kwenye hilo tatizo, unakoma kukimbia mbio zako,
You stop running your race and you cause problems.
na hapo unaanza kuanzisha matatizo.
We must stay in faith.
Lazima tubaki katika imani.
God is the author of my life.
Mungu ndiye mwanzilishi wa maisha yako, na Mungu ni mwanzilishi wa maisha yangu, na Mungu ndiye mwanzilishi wa maisha ya binti yangu.
God is the author of your life. God is the author of my daughter's life. My eyes are on him.
Macho yangu yanamtazama.
You understand?
Mnaelewa?
God will have his way.
Mungu atatawala, na nina imani katika Mungu.
I have faith in God. It's too easy to criticize.
Ni rahisi sana kukosoa, ni rahisi sana kuhukumu.
It's too easy to judge. We must be careful.
Tunapaswa kuwa waangalifu.
You are not fighting God, your daughter.
Haupigani na binti yako, labda unaweza kuwa unapigana na Mungu.
You may be fighting God. Huh?
Ha?
Look with me.
Hebu tutazame pamoja.
Ooh, I don't think you will like the scripture.
Sidhani kama mtalipenda hili andiko.
Do you want me to read if you don't like?
Mnataka nilisome au kama hampendi?
I don't think you will like the scripture.
Sidhani kama mtalipenda hili andiko.
Let's have a look.
Hebu tuone.
Judges chapter 14.
Waamuzi 14.
The parents of Samson,
Wazazi wa Samsoni
they were godly men and women.
walikuwa ni wacha Mungu
They cared for the life of their son.
na waliajali maisha ya kijana wao,
They had raised him in the ways of God.
na wakawa wamemlea kwenye njia za Mungu.
In verse 2,
Mstari wa pili,
he says to them, I have seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines, and I want her for my wife.
is that Judges 14 verse 2?
Yes.
Ndio. Na akawaambia, ndio sawa. Nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti,
14:2.
Yeah, Judge 14:2.
Okay.
Yes. Ndio.
Okay.
Yeah. Sawa, si ndio tuko sawa? Yes. Yeah. Akasema nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi nipeni nimuoe.
His father and mother said to him, is there no woman among the daughters of your brethren or among your people that you must go and get a wife from the uncircumcised Philistine?
Babake na mamake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa?
And Samson said to his father, get her for me, for she pleases me well.
Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana ananipendeza sana.
Then his father and mother did not know that it was of the Lord,
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana,
that he was seeking an occasion to move against the Philistines.
maana alitaka kisa juu ya Wafilisti.
Huh?
Ha?
God will have his way.
Mungu atatawala.
God does not work the way we want him to work.
Mungu afanye kazi jinsi tunavyotaka yeye afanye kazi,
God does not do things the way we want him to do things.
na wala Mungu afanye mambo kama tunavyomtaka yeye afanye.
We have our rule book.
Sisi tuna vitabu vyetu vya sheria,
God does not obey the rules.
na Mungu yeye hayuko chini ya sheria.
Huh? We don't understand why.
Hatuelewi kwa nini.
Let me ask you something.
Hebu nikuulize jambo.
Saul of Tarsus.
Sauli wa Tarso, si mnamjua?
You know him? You know him?
Si mnamjua?
He was a Pharisee,
Alikuwa Farisayo,
persecutor of the church,
mtesi wa kanisa, muuaji.
murderer. Yes or no?
Kweli si kweli?
Yes or no?
Kweli si kweli?
And then God saved him.
Kisha Mungu akamwokoa.
Huh? Ask yourself, why did not God save him before?
Hebu jiulize, kwa nini Mungu hakumuokoa hapo kabla?
He killed Christians.
Aliwaua Wakristo.
And then he comes back to preach to the same church.
Na hapo sasa tena eti anarudi anahubiri kwenye kanisa hilo hilo.
Maybe there was a father and mother,
Labda hapo kulikuwa kuna baba au mama
and their children had died at the hands of Paul.
ambao watoto wao walikufa chini ya mkono wa Paulo huyo huyo.
Now they have to sit there
Sasa hapo eti wanakaa hapo na wanatakiwa wamsamehe.
and they have to forgive. Why did Paul not be born again before?
Kwa nini Paulo hakuokoka kabla?
Why?
Kwa nini?
Because God's ways are not our ways.
Kwa sababu njia za Mungu sio njia zetu.
Huh? Jeremiah.
Yeremia.
Amen. Amen. Okay. Jeremiah
Yeremia
29.
29.
The people of Israel,
Wana wa Israeli
they have rebelled against God.
walikuwa wamemwasi Mungu
So God allows the enemy
na Mungu akawaruhusu maadui
to come and take them captive.
waje na wawachukue mateka.
The temple is destroyed.
Hekalu limeharibiwa,
The city of Jerusalem is destroyed.
mji wa Yerusalemu umeharibiwa, watu wengi wamekufa.
Many people die. And now they have gone captive
Sasa hapo wameenda utumwani huko Babeli.
into Babylon. And God says in verse 10,
Mstari wa 10 Mungu anasema
For thus saith the Lord,
kwamba maana Bwana asema hivi,
after 70 years are completed at Babylon, I will visit you, perform my good word toward you, and cause you to return to this place. For the thoughts that I have toward you, says the Lord, are thoughts of peace, not evil, to give you a future and a hope.
Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahala hapa. Maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Huh?
Ha?
They could not see that.
Hawakuliona hilo,
They were looking at the destruction and the problem
waliangalia uharibifu na tatizo, na pasipo kutambua kwamba Mungu alikuwa na mpango mkubwa.
and not realizing that God had a great plan. So I see two things.
Hapo naona mambo mawili.
There are things that happen in my life
Kuna mambo yanayotendeka maishani mwangu ambayo sitaweza kuyaelewa, lakini Mungu ana mpango kwa ajili yangu.
I will never understand, but God has a plan for me. Amen?
Amen.
And number two, there are things that happen in my life I will never understand, but God will do something in me
Na la pili, kuna mambo ambayo yanatendeka maishani mwangu ambayo sitaweza kuyaelewa, lakini Mungu atafanya kitu ndani yangu kwa sababu anataka akufikie wewe.
because he wants to reach you. Huh?
Ha?
Daniel is thrown into the lion's den.
Danieli anatupwa kwenye tundu ya simba.
Daniel's a man of faith,
Danieli ni mtu wa imani, mtu mwaminifu, mtu wa maombi.
a man of integrity, a man of prayer. He is thrown into the lion's den to die.
Anatupwa kwenye tundu ya simba ili afe.
What for?
Kwa sababu gani?
What for?
Ni kwa sababu gani?
Because man wanted to kill him?
Kwa sababu mwanadamu alitaka kumuua?
No, God had a plan.
Hapana. Mungu alikuwa na mpango.
And the next day, when the king comes to see Daniel,
Na siku iliyofuata mfalme anapokuja kumtembelea Danieli na kumwona Danieli bado yuko hai, mfalme akamwabudu Mungu na anasema, sio mimi tu, lakini nchi nzima tutamtambua Mungu.
and he sees Daniel is still alive, the king worships God. And he says, not just me, but the whole nation, we acknowledge God. Huh?
Ha?
We must be careful that we do not try to understand God's ways.
Lazima tuwe waangalifu kwamba hatujaribu kuzielewa njia za Mungu.
God is building our life and the church by his Spirit.
Mungu anayajenga maisha yetu na kanisa kwa Roho wake.
He is working in ways that I will never understand.
Anafanya kazi katika njia ambazo sintazielewa,
And I need to learn to have faith in him
na mimi ninapaswa kujifunza kumwamini yeye kwa kile anachotaka kufanya maishani mwangu na kile anachotaka kukifanya kanisani.
for what he wants to do in my life and what he wants to do in the church. That's why there's no room for fear.
Ndio maana hakuna nafasi ya hofu.
I have nothing to be afraid of.
Sina la kuogopa.
What can you do to me?
Unaweza kunifanyia nini?
What can you do to the church?
Utalitendaje kanisa?
I belong to God.
Mimi ni mali ya Mungu,
God belongs, the church belongs to God.
kanisa mali ya Mungu, nasi tunamwamini yeye, na Mungu ndiye atalijenga kanisa.
We have our faith in him. And God will build the church. Amen or not?
Amen au sio?
That's why we have our feet on the right foundation.
Ndio maana tumeweka miguu yetu kwenye msingi sahihi, tunabeba msalaba.
We take up the cross. When fear comes, we die to the fear.
Hofu zinapokuja tunazifia hizo hofu, na dhambi inapokuja tunazifia hizo dhambi.
When sin comes, we die to the sin. When I want to control, I die to that.
Ninapotaka kudhibiti na ninalifia hilo jambo, ninachukua msalaba wangu, ninamfuata Yesu, Mungu atalijenga kanisa.
I take up my cross. I follow Jesus, and God will build the church. Hallelujah!
Haleluya!
Huh? One day a boy came to me.
Siku moja kijana alinijia,
He was very angry.
alikuwa na hasira sana.
He was planning to be married.
Walikuwa wanapanga waoane,
And now, some plans had come,
Na sasa baadhi ya mipango imekuja,
and the girl had to go to another country,
na huyu binti sasa alitakiwa asafiri nchi nyingine,
and the wedding was delayed by 6 months.
na hiyo ndoa ikawa imeahirishwa kwa miezi 6.
And he was angry.
Kijana kama amekasirika,
And I said to him, why are you getting married?
na nikamwambia, kwa nini unaoa?
Is it of you or of God?
Je, hili jambo ni la kwako ama la Mungu?
He says, it's of the Lord.
Kwamba anasema ni la Bwana.
Are you sure?
Nikamuuliza, una uhakika?
He said, yes.
Anasema ndio.
So I said, why are you worrying?
Anasema mbona una mashaka?
Why do you have fear?
Mbona una hofu?
We prayed, and they were married on the same day, on the right day.
Tukaomba na wakaolewa, wakaoana siku iliyokuwa sahihi.
What man plans
Mwanadamu anachokipanga kila siku kitashindwa, lakini Mungu ndiye ataitawala.
will always fail. God will have his way. Amen or not?
Amina.
There are many things we do not understand.
Kuna mambo mengi hatuyaelewi.
When the church was growing in Jerusalem,
Kanisa lilipokuwa linakuwa kule Yerusalemu,
was growing, becoming more and more powerful,
lilikuwa linakuwa linazidi kupata nguvu zaidi na zaidi,
until one day, the emperor of Rome,
mpaka siku moja yule mtawala wa Rumi
he says, enough is enough.
akasema sasa yatosha,
And he wanted all the Christians killed.
na akataka Wakristo wote wauawe.
So what did they do?
Walifanyaje?
They ran.
Wakakimbia.
They ran.
Walikimbia, wakaenda kila mahala, kila mahala.
They went all over. All over. Huh?
Ha?
And where they went,
Na walipokwenda walibeba Injili
they carried the gospel. And they started the church.
na wakaanzisha kanisa, na wakaanzisha kanisa lingine, kanisa lingine.
And started another church. And started another church. What the devil meant for evil,
Kile ambacho shetani alikusudia mabaya, Mungu akakikusudia mema.
God meant it for good. We have nothing to fear.
Hatuna la kuogopa.
That's why we keep running.
Ndiyo maana bado tunaendelea kupiga mbio, tunakimbia kwa imani, tunakimbia kwa imani.
We run in faith. We run in faith. I don't understand why my wife is like this.
Sielewi kwa nini mke wangu yuko hivi, kwa nini mume wangu yuko hivi.
Why my husband is like this. Lord, you could change him. Boom.
Bwana, unaweza kumbadilisha ghafla.
Sometimes I see a financial miracle.
Wakati mwingine ninaona muujiza wa kifedha.
God, poof, like that.
Mungu anafanya muujiza.
Miracle. Sometimes there's nothing.
Wakati mwingine hakuna kitu, lakini bado tunaendelea.
But we keep running. Why?
Kwa nini?
Because this is the race.
Kwa sababu hizi ni mbio.
God will have his way.
Mungu atatawala.
I do not understand.
Sielewi, sielewi, lakini Mungu atayajenga maisha yangu.
I do not understand. But God will build my life. God will build a church.
Mungu atalijenga kanisa.
We keep running.
Tunaendelea kukimbia, tunakimbia.
We keep running. You okay?
Je, uko sawa?
You sure?
Una uhakika?
Want me to stop now?
Na unataka nisimame au unataka tuendelee?
Or you want me to continue? What do you want?
Unataka nini?
Keep going.
Tuendelee.
Tell your neighbor, keep going.
Mwambie mwenzio tuendelee.
Keep going.
Endelea.
Yes.
Ndio.
Oh yes.
Ndio.
Many things we don't understand, but we need the help of the Lord.
Mambo mengi hatuyaelewi, lakini tunahitaji msaada wa Bwana.
So there is something we must do.
Kwa hivyo kuna kitu tunapaswa kufanya.
James chapter 4.
Yakobo sura ya 4.
An attitude of heart
Ni nia, ni hali ya moyo kwetu sisi sote.
for all of us. Very simple
Rahisi sana
and very difficult.
na ni ngumu.
Very simple and very difficult.
Ni rahisi na ni ngumu.
What does he say?
Anasemaje?
James chapter 4, verse 6.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
He gives more grace. Therefore, he says, God resists the proud, but gives grace to the humble.
Lakini hautujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Oh yes!
Ndio.
God will resist the proud.
Mungu atampinga mwenye kiburi.
You go left, the door shut.
Unaenda kushoto, mlango unafungwa.
You go right, the door shut.
Unaenda kulia, mlango unafungwa.
Wherever you go, the door is shut.
Popote uendapo, mlango unafungwa.
Why?
Kwa nini?
Pride.
Kiburi.
Kiburi. Kiburi.
Kiburi.
Maybe I think I must forget that one, eh?
Labda hilo ndio nitasahau.
Huh? But he gives grace. Neema.
Lakini hutoa neema.
Neema.
Neema, grace kwa mnyenyekevu.
To the humble.
Mnyenyekevu.
Gives grace to the humble.
Hutoa, humpa neema mnyenyekevu.
You can pray.
Unaweza Mlango, mlango umefungwa.
The door closed. Why?
Kwa nini?
You must humble yourself.
Lazima ujinyenyekeze.
You can fast.
Unaweza kufunga, Mungu, mlango umefungwa.
The door will close. Why?
Kwa nini?
You must humble yourself.
Jinyenyekeze.
Let me tell you something.
Hebu nikwambie jambo.
If we walk in humility,
Kama tukitembea katika unyenyekevu,
we keep the door of grace open.
tunaufungua mlango wa neema ubaki kuwa wazi.
Huh? We keep the door of grace open.
Tunaweka mlango wa neema ukiwa wazi.
You know, in this building and at your house, you have the switch.
Unajua kwenye hili jengo na nyumbani kwako una switch ambayo unataka kuwasha, unabonyeza.
You put the light. Dark, put the light.
Kuna giza, unabonyeza, taa inawaka.
Huh? When it's dark, you can't see, put the light.
Panapokuwa na giza hauwezi kuona, unawasha taa.
Yeah. That's not the grace of God.
Hiyo sio neema ya Mungu, haifanyi hivyo.
You don't just switch.
Neema ya Mungu ubonyezi kitufe.
I have a problem.
Nina tatizo?
Where's my grace?
Aha, neema yangu iko wapi? Unabonyeza.
No.
Hapana.
No, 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 no.
Hamna.
We must walk in humility.
Lazima tutembee kwenye unyenyekevu.
You cannot run if you still want to put the switch.
Hauwezi kukimbia kama bado unataka kubonyeza.
You need to keep the switch on.
Lazima hicho kitufe kibaki kikiwa wazi.
Huh?
Ha?
And today, we cannot rely on the government of Tanzania.
Leo hatuwezi kuitegemea serikali ya Tanzania.
No.
Hapana.
We have to rely on your machine.
Hapo tunategemea mtambo wako pale.
And just now, there will be no more fuel.
Na sasa hivi hapatakuwa na mafuta.
And we are in trouble.
Na hapo tunapata shida.
That's not the grace of God.
Hiyo sio neema ya Mungu.
If I walk in humility, the grace of God is always there.
Kama nikitembea katika unyenyekevu, neema ya Mungu ipo kila wakati.
It's always there.
Kila wakati ipo.
It's always there.
Kila wakati ipo.
We run with a humble heart.
Tunakimbia tukiwa na moyo mnyenyekevu.
Huh? We cannot struggle with God.
Hatuwezi kushindana na Mungu.
We cannot.
Hatuwezi.
We cannot struggle with God.
Hatuwezi kushindana na Mungu.
We will miss too much.
Tutapoteza mengi.
We must walk in the spirit of humility.
Lazima tutembee katika roho ya unyenyekevu.
Huh?
Ya tatu.
Are you here?
Je, mko hapa?
Ah. In Acts chapter 3,
Matendo sura ya 3
he says in verse 19,
mstari wa 19.
repent therefore and be converted, so that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Huh? You know how to repent?
Unajua namna ya kutubu?
Huh?
Yeah.
Repent does not say, I'm sorry.
Kutubu sio kusema samani.
Oh, I'm sorry.
Ah, samani.
That's not repenting.
Hiyo sio tubu, toba.
No.
Hapana.
Repentance comes with humility,
Toba huja na unyenyekevu.
and the word means
Na neno linamaanisha
I'm turning away from.
kwamba ninageukia.
I've had a bad attitude towards you.
Nilikuwa na nia mbaya mbele zako, sio wewe.
Not you, huh? I've had a bad attitude.
Nilikuwa na nia mbaya na sasa nimeuona moyo wangu, ninajinyenyekeza, sasa ninatubu.
I see my heart. I humble myself. I repent. I turn away from.
Ninayageukia, ninayaacha hayo.
And he says there, I'm refreshed.
Na anasema sasa hapo ninaburudishwa.
But if I don't repent, I'm sorry, huh?
Lakini kama nisipotubu, samani, nisamehe.
Forgive me. I'm sorry, huh?
Samani, nisamehe.
Forgive me. I'm sorry.
Samani.
Forgive me.
Nisamehe. Nakulia.
What happened?
Nini kinatendeka?
What changes?
Kuna mabadiliko gani?
Nothing.
Hakuna.
Nothing.
Hakuna.
Forgive me?
Nisamehe na ninatubu.
I repent. Refresh.
Hapo ninaburudishwa.
I have another problem with Patrick.
Nina shida nyingine na ndugu Patrick, samani, nisamehe, ninatubu.
I'm sorry. Forgive me? I repent. I'm refreshed.
Hapo ninaburudishwa.
I keep running.
Ninaendelea kukimbia.
I have another problem.
Na tatizo lingine.
Lots of problems today.
Leo kuna matatizo mengi.
I have a problem with my brother.
Nina tatizo na ndugu, nisamehe.
Forgive me. I'm refreshed. I repent.
Ninatubu, ninaburudishwa.
I'm refreshed. And we run.
Na hapo tunakimbia, tunakimbia.
We run. We can't hold on.
Hatuwezi kuyang'ang'ania.
We can't hold on.
Hatuwezi kung'ang'ania.
We cannot deceive ourselves.
Wala hatuwezi kujidanganya.
I said, I'm sorry.
Nimesema samahani, nimesema sitarudia, lakini hakuna kinachobadilika.
I said I won't do it again. Nothing changes. Just word.
Ni maneno tu, maneno tu.
Word. That's why Paul, he had to write a letter
Ndio maana Paulo ilibidi aandike waraka.
to the church at Corinth. He wrote the letter to the church at Corinth.
Aliwaandikia kanisa la Wakorinto.
There was a problem in the church.
Palikuwa na shida kanisani.
And he writes in 2 Corinthians chapter 7.
Wakorinto wa pili sura ya 7 aliandika, na anasema
And he says, in verse 8,
mstari wa 8,
he says, I'm sorry I made you sorry with my letter, but I do not regret it.
kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka wangu, sijuti.
Look at verse 10.
Angalia mstari wa 10.
For godly sorrow produces repentance to salvation, not to be regretted, but the sorrow of the world produces death.
Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
If you repent,
Na kama ukitubu, maisha yako yatabadilika, na usipotubu utabaki mtu yule yule.
your life will change. If you do not repent, you will stay the same. You can say, I'm sorry.
Unaweza kusema samahani, unaweza kusema nisamehe, lakini kama hutubu na kugeuka, hautaburudishwa na hakuna kitakachobadilika.
You can say, forgive me. But if you do not repent and turn away, you will not be refreshed. Nothing will change. That's why he says, you will lead to death.
Ndio maana anasema kwamba itakuletea mauti.
So if I'm running a race, we must be realistic, eh?
Kwa hivyo kama ninapiga mbio, lazima hapo tuwe wa kweli, sawa?
When you run the race with your wife, your family, your brothers and your sisters, you will have many opportunities to repent.
Unapopiga mbio na mkeo na familia yako na ndugu zako na dada zako, utapata fursa nyingi sana za kutubu.
Oh, yes!
Ndio.
True or not true?
Kweli si kweli?
I am not married to an angel.
Mimi sikuoa malaika.
No.
Hapana.
And my wife is not married to an angel.
Na wala mke wangu hajaolewa na malaika.
We are flesh and blood.
Sisi ni wanadamu, damu na nyama, na tuna madhaifu yetu.
We have our weakness. Sometimes I say something.
Wakati mwingine naweza kusema jambo, wakati mwingine anaweza kusema jambo.
Sometimes she says something. What must I do?
Sasa nitafanyaje?
I repent.
Ninatubu, ninasamehe, na hapo ninaburudishwa.
I forgive. I am refreshed. And I run.
Hapo sasa naanza kukimbia.
Hallelujah.
Haleluya!
Keep running.
Endelea kupiga mbio.
We walk, we run in this humility.
Tunakimbia katika huu unyenyekevu, tunatubu tena na tena na tena na tena, tunakuwa, tunabadilika na tunafanana na Yesu.
We repent again and again and again and again. We grow. We change. We become like Jesus. You cannot grow without repentance.
Hauwezi kukua pasipo toba, hauwezi kubadilika pasipo toba.
You will not change without repentance. You deceive yourself.
Utakuwa unajidanganya na unabaki hivyo hivyo.
You stay the same. Your marriage, your church, you stay the same.
Ndoa yako, kanisa vinabaki hivyo hivyo, lakini Mungu anataka ajenge maisha yako.
But God wants to build your life. I want to tell you, repent.
Nataka nikwambie, tubu, tubu, tubu leo, kesho, kesho kutwa.
Repent. Repent. Today, tomorrow, the next day. Amen.
Amen.
Oh, I'm the pastor.
Aha. Mimi ni mchungaji.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Repentance is for the people.
Toba ni kwa ajili ya hao watu wenyewe.
I preach, they repent.
Mimi ndio nahubiri na wao ndio wanatubu.
No.
Hapana.
If you are the leader, you must be the example.
Kama wewe ndio kiongozi, lazima uwe ndio mfano.
You're a leader in the marriage,
Wewe ndio kiongozi kwenye ndoa,
repent in your marriage.
tubu kwenye ndoa yako.
Leader in your children, they must see you repent.
Wewe ndio kiongozi wa watoto wako, lazima wakuone unatubu
They must feel your heart to repent.
na wauhisi moyo wako ambao unatubu na unaendelea kukua, unaendelea kubadilika,
And you keep growing. You keep changing. Keep running.
unaendelea kukimbia.
Huh?
Ha?
He says, I'm refreshed.
Anasema ninaburudisha, ninaburudisha.
I'm refreshed. You know what we need to be refreshed?
Unajua tunahitaji nini ili tuburudishwe?
To help us?
Ili tusaidie?
We need to run with people who have the same heart.
Tunahitaji kukimbia na watu ambao wana moyo ule ule. Ha?
Amen.
Amen.
We run together.
Tunakimbia pamoja
We are walking in running in humility together.
na tunakimbia katika unyenyekevu pamoja na tunatubu pamoja.
We repent together. We refresh.
Hapo tunaburudishwa.
Oh yes.
Ndio.
The Lord helps us.
Na Bwana anatusaidia.
That's His way.
Hiyo ndio njia zake kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa leo.
For all of us here today. All of us.
Si sote.
Huh?
Ha?
He wants to build.
Anataka kujenga.
This is God's church.
Na hili ni kanisa la Mungu.
Things happen I do not understand.
Mambo yanatendeka ambayo siyaelewi.
I do not understand.
Sielewi.
But God is bigger than me.
Lakini Mungu ni mkubwa kuliko mimi.
God is greater than me.
Mungu ni mkuu kuliko mimi.
Huh?
No?
Let's have a look. One more scripture.
Andiko moja zaidi.
Romans chapter 11.
Warumi 11. Moja.
Paul is speaking about the Gentiles and the Jews.
Paulo anaongea kuhusu Wayahudi na mataifa.
Huh?
Na?
The Gentile and the Jew.
Mataifa na Wayahudi.
And he says,
Na anasema
the gospel came to the Jew.
Injili ilikuja kwa Wayahudi.
Amen.
Amen.
Jesus came to the Jewish people.
Yesu alikuja kwa ajili ya watu wa Uyahudi
They rejected him.
na wakamkataa.
God hardened their heart.
Mungu alifanya mioyo yao kuwa migumu
And they rejected him.
na wakamkana, wakamkataa.
So Jesus said, the gospel would be taken from the Jew
Yesu akasema kwamba injili itaondolewa kwa Wayahudi na iletwe kwa mataifa.
and brought to the Gentile. And the Gentile people have received.
Na hawa watu wa mataifa wakaipokea.
In the world today, the church is amongst the Gentiles.
Duniani leo kanisa limo miongoni mwa mataifa.
Even today, the Jews reject.
Hata leo bado Wayahudi wanakataa.
Huh? But the time is coming
Lakini wakati unakuja
when the Jewish people will see the life of Christ
ambapo Wayahudi watauona uhai wa Kristo
and they will come to salvation.
nao wataujilia wokovu.
So he says in verse 25,
Mstari wa 25 anasema,
I do not want you, brethren, to be ignorant of this mystery,
kwa maana ndugu zangu, yes.
lest you should be wise in your own opinion, that blindness in part has happened to Israel until the Jews, until the fullness of the Gentiles has come in. And so all Israel will be saved.
Naam. Sipendi msijue siri hii ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka.
That's the way God works.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi.
So now we come down to verse 33.
Hapo tunakuja chini hapo mstari wa 33.
And he says, the depth or the riches both of the wisdom and the knowledge of God, how unsearchable are his judgments and his ways past finding out.
Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki wala njia zake hazitafutikani.
Huh?
Yeah.
God has his own way.
Mungu ana njia zake.
You cannot understand.
Hauwezi kuzielewa.
God is building his church.
Mungu anaijenga kanisa lake.
Not with the understanding of man,
Sio kwa ufahamu wa mwanadamu,
but with the understanding of God.
lakini kwa ule ufahamu wa Mungu.
We must be careful
Lazima tuwe waangalifu kwamba hatupigani na Mungu,
that we do not fight God, that we do not resist God.
kwamba hatumpingi Mungu.
And there's one way
Na kuna njia moja
to protect ourselves.
ya kujilinda,
We need to walk in humility.
tunahitaji kutembea katika unyenyekevu.
Humility opens the door for His grace.
Unyenyekevu huwa unafungua mlango kwa ajili ya neema yake.
Humility opens the door for repentance.
Na unyenyekevu unafungua mlango kwa ajili ya toba.
We have nothing to fear.
Hatuna la kuogopa.
We don't have to fight.
Na hatuhitaji kupigana.
We don't have to push.
Hatuhitaji kusukuma.
We don't have to organize or control.
Wala hatuhitaji kuandaa mambo ama kudhibiti.
God will open the door if we keep our hearts humble before Him.
Mungu atafungua mlango kama tukiiweka mioyo yetu minyenyekevu mbele zake.
No matter who you are, no matter what God has for your life, He will open the door for you if you keep your heart in humility.
Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi Mungu amekuwekea nini maishani mwako. Yeye atakufungulia mlango kama utautunza moyo wako katika unyenyekevu.
But if there's pride, that door is closed
Lakini kama ni kiburi, huo mlango unafungwa
and you will not change.
na hautabadilika,
And the situation will not change.
na wala hali hazitabadilika.
No.
Hapana.
You want God to restore?
Unataka Mungu auishe?
Humble yourself.
Jinyenyekeze.
And you say, but Peter,
Na utaniambia, Peter,
it's not my fault.
unajua sio kosa langu.
I did not cause the problem.
Mimi sio niliyesababisha tatizo.
Maybe.
Labda,
Humble your heart.
lakini jinyenyekeze moyo wako.
Humble your heart.
Nyenyekeza moyo wako.
If your wife wants to fight you,
Kama mkeo anataka kupigana na wewe, nyenyekeza moyo wako.
humble your heart. Your son wants to rebel,
Mwanao anataka kukuasi, nyenyekeza moyo wako.
humble your heart. You know, one day,
Najua siku moja
my one boy,
mmoja wapo ya vijana wangu
he went out
alitoka nje
and he had something to drink.
na akanywa kitu, akanywa sana.
Too much. And in the morning, I got up early.
Na asubuhi nikaamka mapema,
I was driving to another town
nilikuwa naendesha gari kwenda mji mwingine kwenye mkutano wa wazee.
for an elders meeting. And when I got outside and I saw the mess,
Na nilipotoka nje nikaona uharibifu, nikajua alichokuwa akikifanya na nikakasirika.
I knew what he had been doing. And I was angry. Woo! When I come home, I'm going to beat him.
Niliporudi nyumbani, nitaporudi nyumbani nitampiga.
Oh yes!
Ndio.
I got in my car and I began to drive.
Nikaingia kwenye gari na nikaanza kuendesha.
And when I'm driving, I'm praying.
Na nilipokuwa naendesha, ninaomba, nasema Bwana, nitampiga huyu.
I'm saying, Lord, I'm going to beat him. How much must I beat him?
Yaani hivi nimpige kiasi gani huyu?
How much?
Kiasi gani?
Show me what to do.
Nionyeshe la kufanya.
And the Lord spoke to my heart.
Na Mungu akanena na moyo wangu, akaniambia nitakwambia
And he said, I will tell you, you must ask his forgiveness.
wewe ndio nenda ukamwombe msamaha.
Never!
Haiwezekani.
Lord, you see what he has done.
Mungu, umeona alichokifanya na nilishamuonya, nilishaongea naye, sasa nitampiga.
I warned him. I've spoken to him. Now I'm going to beat him. Huh? And the Lord spoke to me.
Na Mungu akaniambia wewe
You must ask his forgiveness.
lazima umuombe msamaha.
Oh. I keep quiet.
Nikanyamaza.
I go to my elders' meeting.
Nikaenda kwenye mkutano wa wazee, tulikuwa tumekaa hapo, na mmoja wapo wa ndugu akaniambia una shida gani?
And we are sitting there. And one of the brothers says, what's wrong? So I tell him.
Nikamwambia.
He said, what will you do?
Akaniambia utafanyaje?
I said, when I get back, I'm going to beat him.
Nikamwambia nikirudi nitamchapa.
Yes!
Ndio.
You know what he said?
Unajua alichoniambia?
No, Brother Peter.
Akaniambia ndugu Peter, hapana.
You must ask his forgiveness.
Wewe ndo nenda ukamwombe msamaha.
Oh, oh. Woo. When I was driving home, I am praying and I am fighting.
Sasa nilipokuwa naendesha gari kurudi nyumbani, ninaomba. Na hapo huko ndani ninapigana.
You know when you fight God, eh?
Unajua unapopigana na Mungu, akili zako, ninapigana huko.
Your mind. Oh, I'm fighting. I'm fighting.
Ninapigana.
And then I remember James chapter 4,
Kisha nikakumbuka Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
verse 6. God resists the proud.
Mungu mpinga mwenye kiburi na anampa neema mnyenyekevu.
He gives grace to the humble. I got home. I said to the boy,
Nilipofika nyumbani nikamwambia yule kijana, njoo, njoo, njoo.
come, we are going to talk.
Njoo tuongee hapa.
And I could see, oh, now he's fear.
Na nikiweza kuona hofu.
He sits down, but now he's afraid.
Akaketi. Hapo sasa anaogopa.
I said, listen to me.
Nikamwambia nisikilize.
He said, I want to explain.
Akasema ngoja nikuelezee. Nikasema hakuna maelezo.
No explanation. You listen to me.
Wewe nisikilize.
Are you listening?
Unanisikiliza?
I said to him, please forgive me.
Nikamwambia tafadhali nisamehe. Akastuka.
He said, what?
Akasema nini?
Say again.
Hebu sema tena.
I said, forgive me.
Nikamwambia nisamehe.
Oh, oh yes.
Akasema ndio.
I forgive you, he said.
Nimeshakusamehe.
Oh,
Nimekusamehe.
I forgive you.
Nimekusamehe.
Ooh. Ooh. I forgive you.
Nimekusamehe.
It's okay.
Sawa.
I forgive you now.
Nimeshakusamehe baba.
Ooh. Ooh. Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu.
We prayed.
Tuliomba ikaisha.
It was finished. He never ever did it again.
Hajawahi.
I learned something.
Na nikajifunza kitu.
I learned something.
Nikajifunza kitu.
When we walk in humility, even when you are right,
Tunapotembea kwenye unyenyekevu, hata kama wewe ndio uko sahihi, Mungu atafungua mlango.
God will open the door. You walk in humility, God will open the door.
Unatembea kwenye unyenyekevu na Mungu anafungua mlango.
In our marriage, if you are right, your wife is wrong, you walk in humility, God will bring repentance.
Kwenye ndoa zetu, hata kama uko sahihi na mke wako amekosea, unatembea kwenye unyenyekevu, Mungu ataleta toba.
Always!
Kila wakati kwenye timu kuna tatizo, unatembea kwenye unyenyekevu, Mungu anafungua mlango.
In the team, there's a problem. You walk in humility, God will God is at work.
Mungu yuko kazini.
What is better?
Nini iliyo bora?
For me
Au mimi nije niongee na wewe au Mungu ndio aongee na wewe?
to speak to you or for God to speak to you? And when I humble my heart, God will speak to you.
Na ninapounyenyekeza moyo wangu, Mungu atanena na wewe.
But if I walk in my position
Lakini kama nikitumia nafasi yangu na nikwambie ndugu, unapaswa kufanya hivi na hivi, hiyo ni sauti ya mwanadamu.
and I say to you, brother, you need to do this and this, it's the voice of man. But if I step back and say, brother, the Lord will help you.
Lakini kama mimi nikirudi nyuma nikwambie ndugu, Mungu atakusaidia.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
Pride will destroy your life.
Kiburi kitaharibu maisha yako.